Kwa kweli anaendelea kufanya kazi kubwa sana kwenye uboreshaji wa miundombinu hii ya maji kote nchini, na hapa imeletwa zaidi ya bilioni 3. Unaweza kuona ni gharama kubwa, lakini Mheshimiwa Rais anachokiangalia ni huduma kwa wananchi, hususan miradi ambayo inakwenda kuhudumia wananchi. Amekuwa akiwa na utayari wa hali ya juu sana kwenye kuwahudumia, na amekuwa akifanya hivyo kote nchini, ikiwa ni pamoja na hapa Busega. Na tumepokea taarifa, lakini pia tumekagua miundombinu yenyewe na tumeelezwa intake ni kule Ziwa Victoria, na tumepata pia taarifa zake, na mradi uko asilimia 75 ya ukamilishaji, kwamba kufikia mwezi Oktoba mwishoni pale mradi utakuwa umekamilika na wananchi wataanza sasa kupata huduma za maji. Lakini pia serikali inapoleta fedha pia anakuja na maelekezo. Maelekezo ya Mheshimiwa Rais ni kwamba zabuni zote hizi manunuzi yake yapitie katika mfumo wa kidigitali wa udhibiti wa manunuzi ya umma. Zamani tulikuwa na mfumo wa TANEPS na sasa hivi tuna mfumo ule wa NeST. Lengo ni kuweka udhibiti kwenye utoaji wa zabuni hizi, sababu zamani kulikuwa na malalamiko kidogo ambayo yanaongozwa na hisia ya kwamba kuna watu ambao wanapendelewa kwenye ugawaji wa zabuni. Kwa tunatangaza kwenye mbao za matangazo, alafu watu wanakutana mezani, wanazungumza. Kwa wengine walikuwa wanahisi kwamba wanakosa zabuni kwa sababu hawana tu mahusiano mazuri na watu wa zabuni. Lakini kupitia mfumo hii, wazabuni wote wanaomba kupitia mfumo. Yeye mwenyewe anaingia kwenye mfumo anaomba. Na wale wenye sifa mfumo utabainisha, ambao hawana sifa pia mfumo utabainisha na kwa nini wamekosa sifa za kupata zabuni hizo. Kwa kunakuwa hakuna malalamiko. Lakini pia hata uwajibikaji wenyewe unakuwa umeongezeka na udhibiti. Lakini pia uwazi unakuwepo. Sasa wenzetu wa RUWASA pia wamefuata huo utaratibu, wametangaza zabuni hii kwenye mfumo ule wa kidigitali wa manunuzi ya umma unaosimamiwa na wenzetu wa Mamlaka ya Usimamizi na Udhibiti wa Manunuzi ya Umma kwa maana ya PPRA. Kwa hiyo tunawapongeza kwa kufuata utaratibu wa serikali jinsi ambavyo unaelekeza. Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi.
Safi.
Malengo ya Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha kwamba wananchi wanapata maji safi, lakini pia salama, yenye uhakika, lakini pia wayapate katika maeneo ya karibu na makazi yao, wasiende umbali mrefu kama ilivyoelezwa hapa kwenda kutafuta huduma ya maji, wayapate kwa karibu. Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi. Ndio maana ameendelea kuhangaika kutafuta fedha kwa ajili ya utekelezaji. Tunaitaka jamii yote, ikiwa ni pamoja na kile chombo cha watumia maji CBUSO ambacho kitakuwa kimeundwa, kiendelee kusimamia vizuri utunzaji wa vyanzo vya maji, kwa sababu ili upate uhakika wa serikali kuleta fedha kwa ajili ya utekelezaji wa miradi lazima kwanza kuwe na vyanzo vya maji vya uhakika. Kwa hiyo tuendelee kuhifadhi mazingira na kuhifadhi pia vyanzo vya maji ili viwe salama na viwe endelevu, ili serikali inapoendelea kuleta miradi hii wakute chanzo chenye uhakika. Lakini pia hata miundombinu yote hii ambayo imewekwa na serikali tena kwa fedha nyingi ambazo tumezieleza hapa, lazima na yenyewe pia iendelee kutunzwa. Na walinzi ni sisi wenyewe. Asiwepo mtu yoyote yule ambaye ataweza kufanya hujuma yoyote ile alafu sisi tukanyamaza. Hapana. Tunapoona mambo hayo tutoe taarifa kwa viongozi, lakini pia tutoe taarifa RUWASA na kwenye chombo chetu cha watumia maji, lakini pia kwenye vyombo vya ulinzi na usalama, ili hatua ziweze kuchukuliwa mara moja kwa wote ambao wanaweza wakafanya hivyo. Maana kuna watu wengine hawatamani tu kuona mambo mazuri anayofanya Dr. Samia Suluhu Hassan. Wapo. Lakini sisi ambao ni wengi wenye nia njema tuwe walinzi wa miundombinu hii ili iweze kutuhudumia sisi pia kwa muda mrefu na kwa faida ya jamii pana zaidi. Mwenge wa Uhuru oye! Na baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mwenge wa Uhuru utaweka jiwe la msingi kwenye ujenzi wa mradi huu. Na ndugu zetu wa RUWASA, kazi zilizobakia zimalizike kwa wakati, mifumo inafunguka kesho kutwa hapa, kazi zimalizike hata ikiwa mapema kabla ya mwezi wa 10. Wananchi hawa wanachohitaji ni huduma za maji. Haya mengine ya kwetu tu ya kwamba mifumo sijui nini, wao wanataka maji. Mwenge wa Uhuru oye!